Naam, tupo Kilwa Masoko. Tumekuja kwa ishu maalum kabisa ya kuleta Injili. Karibu katika Toka Chimbo TV.
Shunashu,
Ndio.
kama tulivyosema hapo awali, tumekuwa tukikuona kwenye matamasha, kwenye baadhi ya makanisa. Alafu vipi kuhusu masuala ya kudansi, ulijifunza wapi kwanza?
Ndio. Kudansi kiukweli ni kitu ambacho kiko ndani, yaani ni ile nimezaliwa nayo, alafu ile sasa imekuwa kitu nilipitia, sio kwamba sikupitia mtu wa kunimenta, nilipata mentor wa kunifundisha.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka hiyo sehemu moja inaitwa Oratorio iko Mwanza.
Ndio.
Ile sehemu ni ya vipaji tu, yaani chochote unachotaka kwenda kufanya kule unaenda kufanya. Kwa hiyo mimi kule nikawa nimevutiwa na uchezaji, kwa hiyo nikawa nimejifunza sana kudance.
Ndio.
Kwa hiyo nimefundishwa kudance kule kwa muda wote mpaka naenda kumaliza form 4. Mimi nilikuwa napenda sana kwenda kule ninajifunza na nini. Lakini muda wote masomo ndio yalinibana tu. Kwa hiyo ikabidi niahirishe. Ila baada ya pale mi dance zangu hazikuwa za nanili sana za gospel. Lakini baadaye niliona hapana. Kwa nini hiki kitu kisitumike kwa Mungu? Kwa sababu jinsi Mungu unavyompenda, mifumo ya dunia tu ndio inayotufanya tuna nanili, tunamuona Mungu kama wa kawaida.
Ndio, ndio.
Lakini kwa sababu kama unampenda Mungu lazima utafanya kitu chochote kwa ajili yake. Yaani lazima, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba toeni miili yenu kuwa dhabihu, si ndio? Ya kupendeza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Inatakiwa tuitoe kwa Bwana. Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hiyo nikaona acha nigeukie kwenye gospel. So nilipofika for high school kule, form 5 na form 6 nikaga nimejiunga na kwaya. Ndio ikaga ni mara yangu ya kwanza kuwa mwanakwaya. Na nimeimba kwaya of course. Sasa nikasema vile nilivyokuwa navifanya huku ndo navihamishia huku. Yaani sasa na kama na kipindi hicho kiukweli ilikuwa ni kipindi cha mabadiliko kwangu. Nilikuwa na mpango wa kwenda sayansi, nikasome sayansi ba PCB ba nini, nikachaguliwa kwenda kusoma HGE. Nikasema ule msuli wa sayansi niliokuwa naupiga na uhamishie HGE. Of course yani power ilikuwa ni kubwa zaidi HGE hata kuliko ningekaa sayansi. Kwa vile vile Mungu aliponitune akasema kwamba no, hicho kitu ulichonacho unaweza kukifanyia kwangu kikawa so powerful kwa sababu hicho ni cha kwangu. Na mimi nikasema yes, I got this point. Kwa hiyo na mimi nikasema nahamisha majeshi. Nikaamua sasa kudance nyimbo za gospel tu. Kwa hiyo nikiingia kwenye gospel ndio maana nikiingia pale yani najiweka kabisa mikononi mwa Mungu kwamba bana ninafanya kitu chako. That's why nikifanya kitu lazima kiwe memorable yani.
Ya, vipi kama nikikuhitaji labda kwenye nyimbo yangu ama kwenye kwaya, kuna kiasi chochote natakiwa kulipia ama unafanya kama kwa Bwana?
Kwa Bwana kiukweli hiyo ilikuwa ni mwanzo. Hiyo ni mwanzo kiukweli, tulikuwa tunaanza, tulikuwa tunafanya.
Ndio.
Kipaji, hata maandiko yenyewe yameandika kwamba kipaji hufungua milango mingine. Mithali mwenyewe aliandika kwamba zawadi ile hufungua milango mingine. Ina open doors. Sasa siwezi nikaja nikasema kwamba unaniita nyinyi nifanye huduma kwamba niwafundishe up from nothing. No. Hata Mungu anavyotubariki, Mungu mwenyewe anayekubariki anasema anakubariki, waga akubariki kwa maneno, atakubariki kwa fedha, atakubariki kwa watu, ya watu. Yaani hawezi kukubariki kwa upepo. Upepo sio. Kwa maana yake kama Mungu yeye amekuita kuwa kitu fulani, hawezi akaacha kukubariki kwa namna material. Anajua anachokifanya ni huduma yake. Material lazima. Kwa mimi of course wakishaniita, of course lazima kuna kiasi kidogo watakitoa tu. Watakitoa kwa ajili ya hiyo huduma.
Okay. Tumekuwa tukikuona mara nyingi kwenye kwaya ya UCCF Mabibo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wewe ulikuwa ni mmojawapo wa wanafunzi kipindi kile, lakini sasa hivi ni finalist, nikimaanisha kwamba umemaliza chuo na mnapiga step kama kawaida, kama siku ile tumekuona mkicheza ama piano ya muziki ya kisasa hii.
Ndio. Sasa. Yes.
Vipi kwaya ya Mabibo wanakutumiaje sasa, kwamba kuna kiasi chochote wanakuwa wanakuwezesha kama sadaka au yani unajitolea kama kwa Bwana pia?
Kwa kwaya Mabibo ile ni kwaya ya nyumbani, tuseme pale ndo nime nini wanasema pale ndo nimekuwa kwa nafasi kubwa, na pale nimetumika kama katibu wa kwaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimetumika kama katibu wa kwaya, ila pia master step mkuu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba pale nilivyoitwa, niliitwa kwa kuombwa. Sikuitwa yani kwa kuombwa, maana yake kwamba wao hawana cha kunipa mimi, kwa sababu pia ni wanafunzi. Mimi tayari sio mwanafunzi tena.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye sasa hivi najitegemea na maisha yangu.
Ndio.
Natumia vipaji vyangu kuishi.
Si ndio? Ili mradi niendelee kutimiza kusudi la Mungu duniani. Furaha yangu ni kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu hapa duniani. Sasa wale itimizi waliniomba.
Ndio.
Wanajua nina majukumu mengi, nina vitu vingi. So waliniomba kwamba inatakiwa niwepo. Na mimi mara nyingi kupatikana ni ngumu sana. Wanamtumiaga rafiki yangu ambaye ni Charles. Huyo ndo ni mtu ambaye tunashirikiana naye kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo yule yeye ikabidi wampe taarifa, kwa hiyo ndo akaja kuniambia mimi. Yule kumsikiliza inakuwa rahisi sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu yeye ndo anajua namna gani ya kuja kwangu. Kwa sababu mimi ukija kama wewe, of course kuna uwezekano usinipate kwa urahisi. Lakini ukimtumia yule inakuwa ni rahisi sana kunipata. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yule alitumika kama daraja la mimi kwenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo ile hatukuwachaji kitu chochote zaidi ya kwamba tuliifanya kama sadaka, na kwa sababu ilikuwa ni siku yao na ile ni familia yetu, kwa hiyo ikabidi tufanye kifamily. Yes, kwa hiyo ile za maji tulipata. Sio tukasahau za maji tulipewa, za maji tu maji, ila sio malipo hayo maji.
Lakini bwana mtazamaji wa Toka Chimbo TV, Shunashu kama amekwepa swali langu, kwa sababu nimekuuliza kwamba Mabibo huwa wanawalipa ama wanawapa kama sadaka.
Tulipi. Tulipi wale.
Kwa hiyo hata sasa hivi wakiwahitaji Mabibo wakiwa hawana kitu mnakwenda kutumika.
Sisi wakiwa hawana kitu hapo kidogo inakuwa ni ngumu kwa sasa, kwa sababu sasa hivi wengi sasa hivi kwa mfano sisi sasa hivi tumebase sana kwenye ministry.
Ndio. Ndio.
Ministry, ila pia kazi zingine mimi na Steve at Office ndio ofisi yangu, kampuni yangu ambayo sasa hivi ninamiliki mwenyewe.
Ndio.
Ya hiyo ni ya uchoraji, ninachora picha then naziweka kwenye biashara. Zile nimebase kwenye market ya watoto, so ni biashara ambayo ni kubwa, watu wote of course, ninachora fantasies zile na nini, picha za comic books, lakini watoto ndio market yangu. Sasa muda ninaotumia ni mwingi kufanya hiyo kazi. Ninafundisha pia drama na vitu vingine kama hivyo. Sasa vile vitu vyote vinanihitaji mimi, havihitaji mtu mwingine. Sijaajiri watu, ila mimi mwenyewe ndo nimejiajiri kama sole proprietor. Na mimi mwenyewe ndo partner mwenyewe wa biashara yangu. So maana yake ni kwamba ule muda wa kusema kwamba niache biashara nije niwafundishe, it means kuna kitu nakipoteza. So you have to compensate.
Sawa sawa.
Kwa maana yake siwezi nikaacha, siwezi nikasema kwamba hivi jamani nakuja kufanya tu alafu mwisho wa siku naumia mimi. Hapana. Lazima nikwambie the real situation hata kabla sijaja. Uzuri ni kwamba lazima tuwe wa kweli.
Ndio.
Kabla sijaja kukufanyia kazi yoyote ya kukufundisha kudensi, iwe kwaya, iwe video, sijui mtu single artist, mimi kabla sijaja lazima nikwambie tu ukweli situation ilivyo. Imradi na wewe uone Mungu jinsi gani atakavyokuongoza, kwa sababu huwezi fikiri mtumishi anakuja kukusaidia unamlaza njaa. Hii shida ni njaa mtumishi.
Ya, ni kweli.
Yaani shida ni njaa, kwa sababu njaa ndio iliyomfanya mtu auze uzaliwa wa kwanza. Yaani njaa tu ndio iliyomfanya mtu auze alichonacho, yani alichobarikiwa na Mungu, uzaliwa wa kwanza Esau akampa Yakobo. Hiyo ni njaa. Kwa hiyo njaa ina shida. Yaani unaweza kukuta cha kwako ukakitoa bure wakati ni cha gharama sana. Kwa hiyo mimi kiukweli cha kwangu siwezi nikakitoa bure. Lazima kinatoka kwa gharama. Ndio maana lazima niseme kwamba mna uwezo wa kucompensate. Ili mradi mjue mnajipangaje. Kama mwezi find another alternative. Kwa sababu kama kweli mtu anakihitaji, huwezi ukaacha kusema kwamba eti unashindwa kulipa.
Asante sana mtazamaji wa Toka Chimbo TV, kama tulivyopata elimu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Shunashu. Usichoke kufuatilia TV yako hii, kuna interview nyingi, kuna elimu nyingi sana zinatolewa humu. Endelea kutufuatilia, pia usisahau kusubscribe, kushare na kucomment mara nyingi uwezavyo, ili uwe wa kwanza kupokea taarifa na burudani kali na elimu kama hizi. Asante sana mtazamaji wa Toka Chimbo TV, sisi tunakutakia baraka njema za Mwenyezi Mungu. Bye.
Bye.